Unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, jinsi upendavyo wewe.
Maombi yangu yafike kwako, moyo uliopondeka tadharau, ni kiu yangu, ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe. Ha. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliopondeka utadharau. Ni kiu yangu Bwana, ni haja ya moyo wangu, nifanane nawe, nifanane. Maombi yangu,
Maombi yangu yafike kwako,
yafike, moyo, moyo
uliopondeka hutadharau.
Kiu yangu,
Kiu yangu,
haja yangu,
haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe.
Maombi yangu,
Maombi yangu
yafike kwako,
yafike kwako,
moyo, moyo,
moyo uliopondeka hutadharau.
Kiu yangu,
Kiu yangu,
haleluya,
ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe,
Yesu, nifanye kama,
nifanye kama wewe, unifinyange, unifinyange.
Wakinitazama,
Wakinitazama wakuone wewe, unifinyange, unifinyange,
Yesu, nifinyange, nifanye kama,
nifanye kama wewe, unifinyange,
ewe Yesu, kama Bwana, unifinyange,
unifinyange,
wakinitazama,
wakinitazama wakuone wewe,
yeah, unifinya, unifinyange,
unifinyange,
nifanye kama,
nifanye kama wewe, unifinyange,
Oria kama Bwana, nifinyange,
unifinyange,
wakinitazama, ewe Yesu, wakuone
wakinitazama wewe, unifinyange, unifinyange.
finyange. Mwadhimishe Bwana kwa maneno yako, mwambie.
Masekete, mwambie tu Bwana, mwambie ibada ni wewe kukutana na Mungu. Mweleze kwamba natamani kufinyangwa na wewe, natamani moyo wangu kuabudu, natamani moyo wangu kutukuze, natamani moyo wangu ukupe sifa Mungu wangu. Mwambie Yesu anasikia. Mwambie, mwambie yuko hapa anasikia. Mimina moyo wako kwa Bwana. Mwambie tu, mwambie hiyo ni ibada yako na Mungu. Mwambie Bwana, kutana naye. Mwambie kwa ajili yako, mwambie kwa ajili ya nchi yako, mwambie kwa ajili ya watu wako, mwambie kama ni shukrani, mwambie maombi, mwambie, mwambie ni maombi yangu, maombi yangu Bwana yafike kwako. Moyo uliopondeka rapasekete, wewe ni Mungu mwaminifu. Rapashakayanda rabusa. Holy Spirit, Holy Spirit, maombi yangu yafike kwako, moyo uliopondeka utadhala, ni kiu yangu, ni haja yangu, nifanane na wewe Bwana, nifanane na wewe. Maombi yangu Bwana yafike kwako, moyo, moyo, moyo uliopondeka utalala. Ha, kiu yangu ni haja yangu Yesu, haja yangu fanane na wewe Bwana kwenye maisha yangu, fanane na wewe kwenye huduma yangu, nifanane na wewe Yesu, nifanane na wewe. Wewe ni mpole, wewe ni mwaminifu, wewe una nguvu, wewe unasamehe, wewe ni mfalme wa amani, wewe unajibu, wewe unasikia. Nifanane na wewe, fanane na wewe Mungu wangu, fanane na wewe Baba yangu, fanane na wewe, fanane na wewe, fanane na wewe, fanane na wewe. Harabusakayanda rabusa, karabashakayanda rabusa. Haleluya. Uwepo wako Bwana uwe na, uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu Bwana wangu, yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami. Unaweza ukaketi kwenye uwepo wa Bwana. Damu yako Yesu itufunike, sema nasi, nami niseme na watu wako hawa. Neema yako itufunike, nguvu zako zitufunike, msaada wako usipunguke kwetu. Tuko tayari kusikia ujumbe wa neno lako. Sema nami, nami niseme na watu wako hawa kwa kadri ya mapenzi yako, kwa kadri ya kusudi lako, katika jina la Yesu. Na watu wote sema amen. Amen. Mungu akubariki. Ibada ni kukutana na Mungu, sio kukutana na wachungaji. Ibada ni kukutana na Mungu. Make sure unapokuja kwenye ibada yako, kwenye majira haya ya kusifu na kuabudu, unamimina moyo wako.
Kutana na mchungaji, ibada yako haijakamilika. Mchungaji hawezi kujibu mahitaji yako yote. Lakini ukikutana na Mungu, Mungu anaweza kujibu mahitaji yako. Nataka nikuletee neno la Mungu, nikukaribishe tena. Najua kwa sababu hatuna mtandao, kuna wenzetu watatusikia baadaye kama tutaupload hizo video. Na tukukaribishe utakapokuwa unatufuatilia, tutakapokuwa tumerejea tena kwenye mtandao, ujue tu kwamba ni ibada ya neno na ni kipindi cha neno la Mungu hapa kanisani, katika kanisa la Anglican Ifakara mjini, kwenye madhabahu hii ambayo Bwana ametupa. Inawezekana unatamani kutoa sadaka pia kule uliko. Akaunti yetu ya kanisa inapita kwenye skrini yako unapotazama. Unaweza pia ukatoa sadaka pamoja na sisi hapa. Lakini pia inawezekana uko ibadani na haukubeba keshi, unataka kumtolea Mungu sadaka, zaka, shukrani. Akaunti zetu ziko kama zinavyoonekana pale nyuma na huku mbele. Unaweza ukatoa sadaka yako kwa kupitia benki na ukawajulisha wahasibu ili waweke rekodi vizuri. Niliwaambia ibada ya asubuhi leo, kila mhubiri ana taabu sana. Sio siku nyepesi sana kuhubiri leo. Lakini na mimi nilimsihi Mungu, na hasa katika kanisa la Anglican, katika somo la Injili ambalo tunaongozwa kulisoma leo, na lenyewe sio zuri sana ukitaka kulitafsiri lilivyo, na lina mambo mengi, na mimi nimechagua mambo machache katika yale mengi yaliyoko kwenye passage iliyosomwa, ile Injili ya Mathayo 22 inayoeleza juu ya huyu ndugu aliyeandaa karamu. Na nitasoma kwa uchache kukukumbusha. Maandiko yanasema, Yesu akajibu akawaambia tena kwa mithali, akasema, ufalme wa mbinguni unafanana na mfalme mmoja aliyemfanyia mwanaye harusi. Akatuma watumwa wake wawaite walioalika kuja harusini, nao wakakataa kuja. Akawatuma tena watu kwa wengine, akasema, waambieni wale walioalikwa, tazameni, nimeandaa karamu yangu, ng'ombe tayari, njooni. Ng'ombe zangu na vinono vimekwisha kuchinjwa. Na ukisoma unaona hawa watu hawakuja. Na baadaye mfalme akakasirika, akatuma watu akawaua. Na baadaye akasema, tafuteni wengine wowote wale waje. Mimi nachagua kukwambia kitu hapa juu ya Mungu akitaka kukubariki, huwezi kubarikiwa mpaka umefanya maandalizi. Baraka za Mungu haziwezi kuja kwako kama haujafanya maandalizi. Wale wanaokumbuka, tumekuwa na semina ya mambo ya uchumi hapa kwa wiki nzima, na tumeongea sana mambo ya uchumi. Na mimi leo nataka nikwambie kidogo kwamba Mungu yuko tayari kukubariki. Mungu yuko tayari kukuinua, lakini hauwezi kubarikiwa, hauwezi kuinuliwa, unahitaji maandalizi. Ukisoma kitabu kile cha Mwanzo sura ya pili, kitabu cha Mwanzo sura ya pili mstari wa 4 na wa 5, Biblia inasema hivi ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilipoumbwa. Siku zile Bwana Mungu alipoumba mbingu na nchi, mstari wa 5 unasema hapakuwa na mche wa kondeni bado, wala mboga ya kondeni haijachipuka bado. Kwa nini?
Kwa maana Bwana alikuwa hajainyeshea nchi mvua, wala hapana mtu wa kuilima ardhi. Bwana hajanyesha mvua katika nchi. Kwa nini? Kwa sababu hapana mtu wa kulima ardhi. Bwana asifiwe. Hebu sema baraka. Sema kwa sauti, baraka za Mungu kwenye maisha yangu ziko tayari. Kilicho bado ni maandalizi yangu. Mungu yuko tayari kukubariki, yuko tayari kukuinua, lakini anahitaji maandalizi. Mvua hesabu ni baraka. Ardhi, mboga, kondeni, hivi vitu ambavyo we haukuumba ni blessings, ni baraka kutoka kwa Mungu. Wewe hukutoa jasho lako kuumba ardhi wala kutengeneza mchicha wala kutengeneza chochote. Ni Mungu aliamua mimea hii. Hata leo kama mnazidisha, mnabadilisha, lakini mnafanya artificial katika vile ambavyo vilikuweko. Vile ambavyo Mungu ameviruhusu ni baraka kwenye maisha yako. Mungu yuko tayari kukubariki, lakini anasubiri maandalizi. Unajua, ukisikia neno maandalizi, unaweza kusema sasa mchungaji anaongea hata kusema nini? Nazungumzia maandalizi. Ni hatari sana ukibarikiwa, mvua ikikunyeshea na haukuwa na maandalizi. Mungu hakuruhusu mvua inyeshe mpaka uwepo wa mlima ardhi, ili itakaponyesha vipandwe vinavyotakiwa kupandwa, viote vinavyotakiwa kuota. Jaribu kufikiri ikinyesha na hakuna anayelima ardhi, kutachipua miba, kutachipua mimea ambayo si mahitaji. Lakini Bwana alisubiri awepo mtu. Biblia inasema ni kwa sababu hapakuwa na mtu aliye tayari, aliyejiandaa kuilima ardhi. Na kwa sababu hiyo mvua haikunyesha. Jambo la kwanza tutakalo litafakari kwenye somo hili, na ndio tunaenda hivyo. Jambo la kwanza, Bwana haruhusu baraka kama hapana mtu aliyejiandaa. Bwana mwenyewe Mungu haruhusu. Fikiria unavyoomba, fikiria unavyomwambia Bwana, niinue, nisaidie, nipe hiki, nipe hiki. Na tunaposema maandalizi, Mungu anaangalia ndani. Labda ngoja nitumie mifano hii kwa vijana ambao hamjaoa na mko hapa Afrika. Hili swali mnaulizwa sana. Ukienda kwa baba yako kwamba nataka kuoa, huwa anakuambia nini? Anakuulizaga kitu gani? Umejiandaje, si ndio? Au anakuulizaga kwani we ni mwanaume? Anajua we ni mwanaume, lakini hakwambii kuhusu jinsi yako, hakwambii kwani we unataka kuoa we ni mwanaume. Anakuuliza umejiandaaje? Kwa sababu kuoa si tu kwa sababu ni mwanaume utaoa, unahitaji maandalizi. Na anapokuambia umejiandaaje, anahitaji ujibu maswali. Anataka umpe maelezo kwamba huyu mke nayemuoa akiumwa, nikiumwa, nikipata hiki, akili zangu zimejiandaa. Utajielezea ulivyojiandaa. Hata ukija hapa kanisani tutakwambia usiingie kwa haraka, kwa sababu ni mwanaume kwa kutimiza hisia za mwili, kwa sababu ni msichana kwa kutimiza hisia za mwili. Inadai maandalizi. Na kama utakubaliana na mimi, moja ya matatizo mengi tulionayo leo kwenye marriage, tuna watu hawajaandaliwa. Kuna watu fulani wako hapa, nikiwaambia kitu cha maandalizi watanielewa.
Labda wale wenye eji kama yetu hivi, sisi wazee wazee, eh? Lakini vijana wa sahii hawatanielewa. Kuoa ama kuolewa ilikuwa inahitaji maandalizi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na ndio maana kuna kizazi fulani kinaingia kwenye majukumu hakina maandalizi. Kikutana na changamoto kinachanganyikiwa. Kwa nini kinachanganyikiwa? Hakina maandalizi. Yaani anapata mtoto kama tukio tu, yani anashangaa, na mtoto na kucha bado sijakata ndevu, hajui zitamchoma choma mtoto, anashika anamfunga nepi mtoto, si hivi nepi zipo kwa hata kuna mtu ananielewa sijui. Anamfunga mtoto na mikucha mirefu hivi na rangi, hana maandalizi. Mtoto akijiharibia na yeye anatoroka, hana maandalizi. Bwana asifiwe. Na si hivi tu, kuna mtu mpaka anajikuta amekuwa bibi, amekuwa babu, hana maandalizi. Unajua kila stage unayoiendea unatakiwa uwe umejiandaa, ufanye vilivyoko kwenye hatua hiyo. Kama huna maandalizi ni shida. Hivyo hivyo Mungu hawezi kukubariki, hawezi kuruhusu baraka zake. Kwa nini? Kwa sababu anayetaka kubarikiwa hana maandalizi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini jambo la pili, maandalizi ni jambo la lazima na ni jambo la kwanza kabla ya baraka unazozitaka. Narudia tena, maandalizi ni jambo la lazima na ni jambo la kwanza kabla ya baraka unazozitaka. Labda nikuonyeshe katika Biblia, utakuwa unielewi. Mungu alimwandaa Yusufu kama kiongozi, kama mtawala. Lakini alimpa utawala tu? Alimwandaa. Alimwandaa Yusufu kwa kupima hasira zake, kwa kuuzwa na ndugu zake, kwa kumpima katika mateso. Wale wanaokumbuka somo langu ni kwaga nawaambia mambo ya kuzingatia unapopita kwenye nyakati ngumu. Nyakati ngumu zipo kwa ajili ya kukuandaa, sio kukuangamiza. Yusufu aliandaliwa, alipita kwenye mambo ambayo anajaribiwa ili ahakikishwe kwamba hata akipewa wajibu anaweza. Kauzwa na ndugu zake, kaenda kwa Potifa, kaenda kwa mfungwa, ghafla anatokea kwa waziri mkuu. Na ndio maana alipokutana na ndugu zake hakuwalipa kisasi. Kwa nini? Aliandaliwa. Unasikiaga mtu anasema, kwa mfano hapa tumesema mambo ya uchumi sana, na najua mnaenda kuwa mabilionea, si ndio? Mamilionea, haleluya. Hapo nyewe mbona kama hamuitikii? Mamilionea, haleluya. Sasa kuna mtu yuko hapa na alisema mwalimu, kuna mtu yuko hapa anasema, yani nikipata lunch watanikoma. Atakuwa yuko zake hapa anatoa matangazo kama ni katibu anaonyesha funguo. Jumuiya ya Yohana tutakutana, anaonyesha ile funguo yake ya lunch. Tutakutana hapa, anasema yani wao walikuwa wananiuzi, sasa ndio nawaonyesha. Nataka niwanyooshe. Maandalizi. Unajua leo tunashuhudiaga vituko. Unaona kabisa jamii haina maandalizi. Hebu niwaulize wamama mlioko hapa, dunia iko spidi sana. Wewe ni mjamzito. Ni sawa sawa kujiposti. Unapiga tumbo lako unajiposti. Ni sawa sawa? Ni kwa sababu hauna nini? Maandalizi. Lakini hayo hamuyaoni. Yako. Kwa nini watu hawana maandalizi? Hajui tendo la kuleta mtoto duniani lina vita. Yeye anajiposti. Hana maandalizi. Maandalizi ni jambo la kwanza na ni jambo la lazima, linatangulia, alafu ndo baraka zije. Jambo la tatu, Bwana atakupa kile ambacho unaweza kukishika na si zaidi ya kile ambacho hutaweza kukishika.
Mbingu haziwezi kuruhusu baraka ya namna hiyo. Bwana atakuletea kitu. Bwana atakushushia baraka ambazo mikono yako ina uwezo wa kushika. Una uwezo nazo. Hali yako ya kiroho imetanuka, inaweza kuzikamata na si zaidi. Nilikuwa ninawapa mfano ibada ya kwanza, nikamwambia hebu fikiria we ni raia wa kawaida. Mara kuna wakati tunaliliaga vitu ambavyo hatuwezi kushika, si ndio? Hata ukiwa na umri wa utoto, watoto si mnajua eh? Wale wa mama una chupa yako ya vikombe 10, mtoto wa miezi 6 unamwambia nishikiage hii chupa, utaikuta? Utaikuta? Au wewe ulivyo raia kama mimi, unaenda unakuta SMG libunduki la magazine kibao, unasema nilikuwa naliomba hili jamani, naliomba zuri, naliomba. Tutakukuta kule kwa kutokea risasi umeweka mdomo unapuliza ukajua vilimbi huko na huku mikono yako inashikashika kile cha kutolea risasi. Tutakuta kichwa hauna. Kwa nini? Umeshika kitu lakini huna maandalizi. Haujui mikono yako. Naposema kile ambacho mikono inaweza ikashika, nazungumzia maandalizi. Umeandaliwa katika hicho. Bwana asifiwe. Lazima uwe umeandaliwa katika hicho. Na sikieni niwaambie leo, kama kuna kitu kinakosekana duniani ni kuandaa watu katika mambo mbalimbali wanaoyaendea. Ni kuwa watu hawana maandalizi, ila wanatamani kwenda, wanatamani kwenda kwenye uchumi, kwenda kwenye marriage, kwenda kwenye nafasi, kwenda. Kuna watu mlikuwaga wazuri, mlikuwaga wa kiroho, mlikuwaga mna upako, ikanyesha. Iliponyesha, kwa sababu hamkuwa na maandalizi, cheki ilipokunyeshea ulichofanya. Ulipokuwa kwenye akaunti yako kuna cheza cheza kamilioni vimilioni viwili, cheki maamuzi uliyoyafanya. Wengine mlikuwa na waume zenu ni wazuri, cheki kwenye akaunti zao kulipoanza kunona, cheki ilivyoonyeshea kitu walichofanya. Hawakuwa walevi, ni walevi. Hawakuwa malaya, ni malaya. Kwa nini? Imenyesha, hapana maandalizi. Na ikinyesha hakuna maandalizi, kinaota chochote. Tikisa jirani yako, mwambie una maandalizi. Mwambie uko tayari inyeshe. Mwangalie tena, mwambie inyeshe. Sio Bwana nibariki, umenionaje? Umejiandaa. Bwana niinue, umejiandaa, una maandalizi. Sababu ya Mungu kukubariki sio kukupoteza. Sababu ya Mungu kukubariki sio ufe. Mungu anakubariki ili uendelee kumwabudu, ili uendelee kumtumikia, ili uendelee kumpenda, ili uendelee kumwamini. Kama ulikuwa mhubiri, ukibarikiwa uendelee kuhubiri. Kama ulikuwa mwimbaji, ikikunyeshea uendelee kuimba. Kama ulikuwa mzee wa kanisa, ikikunyeshea uendelee kuwa mzee wa kanisa. Inawezekana hivi ninavyosema kuna watu mko kwenye haya maombi, Bwana, kama tatizo ni uchumi ushushe ili atulie, ushushe, si ndio? Kama tatizo ni fedha, kata hiyo milija, maana hatulii, sina amani. Imenyesha, hapakuwa na maandalizi. Pigia Yesu makofi mengi. Au inachoma hii, hampigi makofi, ni kama inawasema sema hivi. Unajua maandalizi yakitangulia baraka, zile baraka zikija, kwa kuwa kuna maandalizi yaliyotangulia, hazitageuza moyo wako wewe. Na nimewaambia, kwa kuwa Mungu haruhusu baraka kama hauna maandalizi. Ukiona kuna mafanikio na wewe moyo wako haujajiandaa, uwe na uhakika shetani ameyaleta. Kwa sababu Biblia inasema hivi, waovu Wakifanikiwa ni kwa sababu ya kuangamia. Kama waovu wanafanikiwa ili waangamie, nani anawafanikisha? Ni yule anayetaka kuangamiza. Haleluya. Ukiona imekunyeshea na ilipokunyeshea inakupeleka kwenye uharibifu, ujue mkono wa shetani uko hapo. Lakini Mungu anaangalia moyo kwanza. Alimwambia Daudi, ni kweli unataka kunijengea hekalu, lakini sio wewe. Maandalizi yako wewe hayatoshi kujenga hekalu. Acha aje anijengee Sulemani. Daudi hakuwa mfalme mpaka amejiandaa. Aliandaliwa. Aliwekwa Sauli pale, aliwekwa Goliati pale, sio kwa ajili ya Sauli, ni kwa ajili ya Daudi. Kwa nini? Ni maandalizi. Hawezi kwenda kwenye ile hatua bila maandalizi. Jamani, si ni ukweli? Hata kung'ata, using'ate pakubwa kuliko uwezo wa mdomo wako, si ndio? Wewe unajua kabisa mdomo wako kitonge kinaingia kidogo, unachukua zima nzima unaweka mdomoni, si badala ya kula utatapika. Mungu anakufahamu, anaujua moyo wako, anataka ujiandae, anataka maisha yako yaandaliwe kwanza kabla hajaleta hizo baraka, kabla hajakuinua. Kuna watu leo mko hapa, Mungu akikupa tu ukawa mkurugenzi mahali, tumekupoteza. Umepata duka la jumla, tumekupoteza. Umekuwa kiongozi wa idara mahali, tumekupoteza. Kwa nini? Unahitaji ujiandae, uwe na uwezo wa kuhendo mambo ya wengine, uwe na uwezo wa kusimama kwa uvumilivu. Kuna watu leo mmepewa nafasi ya kuwa viongozi, angalia moyo wako namna ulivyojiandaa. Wengine mnatumia hizo nafasi kulipiza kisasi. Kwa nini hukujiandaa? Kwa sababu kwa kadri Mungu anavyokubariki, anavyokuinua, ndivyo matakwa yako yanavyopotea. Matakwa yake na ya watu wake yanakuwa na nguvu kuliko matakwa yako. Kawaulize kina Musa, kawaulize kina Ibrahim, kawaulize kina Daudi. Kila mtu aliyeinuliwa, kitu kimoja kilichopotea ni matakwa yake, yalibaki matakwa ya watu. Kwa sababu Mungu anakuinua kwa ajili ya wengine, anakuinua kwa ajili ya familia yako, anakuinua kwa ajili ya ndugu zako. Ukiona umebarikiwa una mihela mingi na bado kusomesha ndugu zako unajisikia shida, bado kusaidia wengine na unasikia shida, maana yake ni nini? Mungu akikuruhusu huu uchumi unapita kwako. Yaani kuna mwingine haupiti kwa ajili yako, unapita kwa ajili ya madirisha ya kanisa. Mungu anasema huyu nimpe milioni 5 ili aniletee viti kanisani. We unabugia tu. Mungu anasema huyu nimpe bilioni 1 ili anunue hivi ananunua anajenga, ajenge gorofa. Nitasema anunue gorofa ya kanisa, ajenge gorofa ya kanisa. Wewe unakula tu unasema hizi zote zangu, hizi zote. Na unajua ukitaka kujua huwa hazipiti kwa ajili yako. Usipozitumia kwa Mungu utashangaa unazihonga, utashangaa unafanyia mambo ya ajabu. Nani hapa ana hela na mvua imemnyeshea anasema sizitoi kwa Bwana na ni za kwangu peke yangu? Yupo? Mungu akikupa anakupa kwa ajili ya wengine pia. Mungu akikupa anakupa kwa ajili ya makusudi yake pia. Lakini una maandalizi? Oh, mimi nataka kuolewa. Umejiandaa? Mimi nataka kuoa. Umejiandaa? Haleluya. Haleluya. Umejiandaa? Ndio maana leo jioni tutakuwa na semina hapa saa 9 ya vijana wote. Tulikaa na wasichana, leo tunakaa nao wote, wasichana na wavulana. Wavulana wakubwa kubwa na wadogo dogo. Na unaruhusiwa hata kama uko kwenye marriage uje uibie mwandiko, unaruhusiwa, karibu. Tunakaa leo tuongee kitu cha maandalizi. Umejiandaa? Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu anawaambia kwamba Mvua iko tayari, lakini hakuna mtu wa kulima ardhi. Jaribu kufikiri kama baraka zako ziko tayari, kinachosubiriwa ni maandalizi yako. Kinachosubiriwa ni moyo wako umejiandaaje. Je, Mungu akikuinua kwenye hicho cheo utamwabudu bado? Je, Mungu akikupa hiyo biashara utampenda bado? Je, Mungu akikupa hiyo nafasi ya kwenda nchi na nchi unafanya biashara bado atakuwa Mungu wako? Je, Mungu akikuinua ukajenga shule yako bado utamwabudu? Je, Mungu akikuinua ukawa na mashirika makubwa, je, bado utamwabudu? Mungu akikuinua ukawa familia, royal family, bado utamwabudu? Kinachotesa ulimwengu leo ni kitu gani? Kinachoyatesa leo mataifa ni kitu gani? Ni kuwa na watu wenye nafasi lakini hawana maandalizi. Ni rahisi sana kutumiwa na shetani kufanya mambo mabaya. Leo watu wanahangaika kupata ajira. Unaingia ofisi ya mtu unatafuta ajira, jitu halina maandalizi ya kuandaa watu wa kupitisha wengine, linataka ngono ili likupe ajira. Ukisoma kwenye sheria hairuhusu. Kwa nini? Halina maandalizi, halikujiandaa hata juu ya kufuata kanuni ya mahali lilikoketi kwenye hicho kiti. Unaenda hospitali, mtu anatakiwa kukutibia, anaomba rushwa. Ya nini? Anasema anataka kumuonea huruma. Unajua sisi tunateseka sana. Umesoma kwa hii, ni wajibu wako. Kwa nini hana maandalizi? Bwana asifiwe. Haleluya. Unaenda mtu yuko kwenye nafasi, unaangalia anachokifanya, unaona huyu hakuandaliwa. Baraka za Mungu zikija kwako hauna maandalizi, mafanikio yakija kwako na hauna maandalizi, mafanikio hayo yatatumika kukuangamiza badala ya kukusaidia. Ukitaka kujua una maandalizi, jipime tu. Ngoja nimalize kwa kuuliza swali. Hivi nyinyi mnavyoniangalia kama hamnioni, hakuna ambaye iliwahi kumnyeshea hapo nyuma kidogo? Haikunyeshaga? Wangapi ziwahi kutunyesheaga hata ukaona tu hela hela tumefika tu milioni? Yaani ulikutaga 10, 5 ngapi? Wangapi ziliwahi kunyesha tu? Nakumbuka tu ilinyeshaga. Nyosha mkono. Hata mimi nakumbuka kuna mahali ilinyeshaga. Wangapi iliwahi kutunyeshea? Yaani mnajifanya haijanyesha. Nyinyi Mungu anawaona. Wangapi ilinyeshaga? Punga mkono wako kama imewahi kunyesha. Si ujipigie makofi. Hey. Sasa hii nayo kuuliza sasa hivi usiseme. Angalia maamuzi uliyoyafanya wakati imenyesha. Angalia ulichofanya wakati imenyesha. Usijibu hiyo. Angalia we mwenyewe huko kimoyomoyo. Siku ile ulipopata pa una gunia 70, ndio kwa mara ya kwanza umezipata shamba. Pa una gunia 500. Angalia maamuzi uliyofanya. Siku ile ulipoona kwenye akaunti pa 10 zimekaa mle. Angalia maamuzi uliyofanya. Ile ndio inakuonyesha ulikuwa umejiandaaje. Kwa sababu kuna wengine zilipoingia pa ukasema ujinga gani? Sijawahi kusafiri kwenda Mbeya, Dodoma, Arusha. Wacha hapa sasa, hapa sasa, hapa. Hapa ni mwendo wa kusafiri tu. Unabadilisha mabasi, mara umelala hoteli hii, mara umekula chakula hiki, mara unasema hizi pizza sijaigi kula, acha nionje. Yaani ulinunuaga nguo hata zingine hukuvaa. Kwa nini? Ilinyesha na haukuwa na maandalizi. Ikikunyeshea hauna maandalizi, zitaota badala ya miche mizuri zitaota takataka. Na eji hii wengi tumepita, kwa sababu hata maandiko yanasema bahati na wakati huwapata watu wote. Kila mtu anapata. Kila mtu Mungu amemwekea neema, inanyesha. Na Mungu yuko vizuri, anaangalia maandalizi yako. Unataka uwe kiongozi, unataka uwe mchungaji, unataka uwe mwinjilisti, una maandalizi. Yaani Mungu anaangalia, amekupa tu uwenyekiti wa kwaya, umechemka. Unasema Bwana nipe upadili. Wewe. Amekupa uwenyekiti wa jumuiya tu ndi umeshindwa. Unasema mimi nataka ni Mungu nipe udiwani. Haya matatizo. Maandalizi.
Ndio maana hata kwenye mifumo huko duniani kuna watu wanapelekwaga mahali wanasema shule ya uongozi. Kwa nini? Wanaweka maandalizi kwenye moyo wa mtu wanayemtarajia asimame kwa ajili ya wengine, akilishe wengine. Asipoandaliwa ni hatari. Dunia leo zinaingia kwenye mavita, magomvi, kwa sababu kuna watu hawakuandaliwa. Wamepata vitu wanavishangaa, na kwa sababu hawana maandalizi. Unajua mtu asiye na maandalizi na anataka kuolewa, Kiswahili wanasema mtoto akililia shoka fanyaje? Lakini wakati unampa na wewe huku unapanga panga bandeji, unapanga panga nyuzi za kumshona, maana amelilia kitu kitakachompasua mwenyewe. Sasa analia sana, unamwambia muda bado. Sasa mpe. Huku unamwangalia unasema ehe, sisi tuliolelewaga zamani, mimi ninakumbuka niliwahi kuungua, sijawahi kuambia watu, niliwahi kuungua vibaya sana, ila naona aibu watasikia. Ngoja niwaambie, niliwahi kuungua vibaya sana. Sasa nyinyi wa zamani mtaelewa. Huko zamani kulikuwaga na mafuta fulani ya nazi, yalikuwaga kwenye vikopo fulani vizuri zamani. Miaka ya 87 nafikiri ilikuwa 87, 88 ndo niliungua. Sasa kile kikopo bwana nikakichukua, lakini siku hizi najitiaga moyo, ni kama nilikuwa nafanya utafiti, experiment, nilikuwa nafanya utafiti. Mnisikilize sasa. Nikachukua kile kidude ni kizuri, nikasema ngoja nikijaribishe. Nikakiweka kwenye moto. Watu wananiangalia, unajua. Kinayeyuka yeyuka. Si unajua kikopo ukiweka kwenye moto kinayeyuka. Sasa nasema kinachoyeyusha ni nini? Nikakitoa. Nimekitoa naona kama kimeyumba yumba hivi, lakini cha moto. Nikasema kinatengeneza umbo jipya. Acha nikiweke tena. Nikakiweka tena bwana. Nilipokiweka tena kumbe sikimeyeyuka sana. Kikalipuka kwenye moto kwa mara moja. Pu! Nikasema cha nani kiungue? Nitakitoa. Nikakitoa. Sasa ule ujiuji umening'ang'ania kwenye mkono, nikawa najipaka. Ndo haya makovu unayaonaga. Nikawa najipaka. Tumboni nilikuwa kitumbo wazi. Najipaka. Wa! Najipaka ule ujiuji. Nilikuwa mtoto akililia wembe mpe, ukimkata akili zinamrudi. Ukipewa kitu ndio unalilia ndoa, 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 ndoa. Nataka niolewe na bosi. Umejiandaa? Nataka niolewe gorofani. Ushajua hata namna ya kudeki hiyo gorofa. Unaenda kunasema naona kama nimechukuliwa msukule, nimekuwa kama ndondocho. Ukujiandaa. Tikisa jirani yako mwambie jiandae. Naangalia hapa mtu anajiandaa, unasikia nataka niolewe na wazi na nani? Namtaka dokta. Umejiandaa? Punga mkono wako juu namna hii. Kila kitu kinahitaji maandalizi. Jiandae. Kuna majanga yametupata kwa sababu hatukuwa na maandalizi. Kuna vitu vimetutokea ni kwa sababu hatukuwa na maandalizi. Ukitaka kujua huyu mtu amejiandaa, angalia kile alichonacho anavyokitumia. Ndio unajua hey, huyu mtu huyu amepata kitu lakini hakuwa amefanya maandalizi. Kwani hamtuonage hata wachungaji? Unasema huyu mchungaji hajajiandaa jamani. Unashangaa mchungaji anavyoongea. Unasema hey, huyu ni mchungaji. Unasema huyu mbona kama hakujiandaa. Leo mnaziona zile huduma watu hawajaandaliwa. Yaani mtu ameamka tu nina upako tayari. Anasema haya wamama laleni, nitakuwa natembea juu ya migongo yenu, nimejiandaa. Hana maandalizi. Natembea juu ya matumbo, unasikia nawapiga teke, sijui leo mtakula nyoka, mtakula nyasi. Si mnaona kwenye mitandao. Kwa nini? Mtu ameingia kwenye kitu hakujiandaa. Unajua hata upako wa Mungu ukikupata hauna maandalizi utakuwa kituko. Upako umekuja sasa, unawekea watu mikono wanapona, viwete wanatembea. Wewe jaribu kufikiri tu ikutokee mwanangu Doris, saa hii ukiwekea mikono watu waliofariki wanafufuka. Utakuwaje hapa mjini? Utakuwaje? Mungu sio hataki kutupa hayo, lakini anaangalia namna tulivyojiandaa. Haleluya. Haleluya.
Uko tayari kujiandaa sasa? Wangapi wanasema Bwana inyeshe sasa nitajiandaa? Wangapi wanasema inyeshe? Wangapi wanasema inyeshe? Yaani kuna wengine wanasema mchungaji wewe unaongea tu haujui. Mimi nilijiandaga mwaka jana, haijanyesha tu, labda kuna mtu kaishika. Lakini wangapi wanasema tulishaga jiandaa mpaka tumepitiliza ila haijanyesha, ina makusudi. Mmejiandaa. Haleluya. Simama kwa miguu yako. Jesus. Sasa hapa una jambo la kufanya hapa. Unakumbuka iliwahi kukunyeshea. Wale wenzangu na mimi iliwahi kutunyeshea tukafanya vibaya kwa sababu hatukuwa na maandalizi. Tubu. Kwenye uchumi tubu. Kuna fedha ilipita mkononi mwako hukufanya vizuri. Kuna kitu kilipita, leo unaikumbukaga hiyo fedha ulivyoichezea. Unasema ile ningekuwa na maandalizi ningetoka jumla. Mwambie Bwana nisamehe. Ulikutana na mtu wa ndoto yako. Wengine ulikutana na mume wako lakini ulikuwa hujajiandaa, akakupita fyu. Ulikutana na mke wako, ulikuwa haujijiandaa, hauelewi, akakupita sha. Unajua kabisa iliwahi kunyesha ila wewe ndio hukujiandaa. Mwambie Yesu nisamee. Alafu mwambie Yesu nipe nafasi nyingine, acha inyeshe tena, kwa sababu imeandikwa ile miaka iliyoliwa na nzige na tunutu na madumadu, wewe utaifidia, utairejesha. Na mimi Bwana nirejeshe, na mimi Bwana nikumbuke, na mimi Bwana nitendee tena. Funika macho yako. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele za uso wako. Ninajua baraka zangu ziko tayari. Umenibariki. Maagizo yako ya mimi kubarikiwa, kuinuliwa yako tayari. Lakini unaangalia maandalizi ya moyo wangu. Sikuwa mwaminifu, sikufanya vizuri. Ninaomba unisamehe. Naomba unitakase. Kuanzia leo Bwana, ninaomba unirehemu. Naomba andaa moyo wangu. Nipe unyenyekevu, nipe kujiandaa kabla ya baraka ulizozikusudia. Nisamehe Mungu pale ambapo sikuwa mwaminifu kwako na nikapoteza zile baraka, nikaharibu zile baraka. Ninaomba nafasi ya pili, nikumbuke tena Bwana, niinue tena Bwana, nipe nafasi tena Bwana, katika jina la Yesu. Nenda mwenyewe mbele za Bwana, mshukuru Mungu, jiombee kwa ajili ya hatua ambayo Bwana anakupeleka, maana Mungu anaenda kuwainua kwenye uchumi, anaenda kuwabariki. Alianza kukupa hela tu, tuliona mimba. Alianza kukupa hela tu, tukaona kutongoza. Alianza kukupa hela tu, tukaona kiburi. Alianza kukupa hela tu, tukaona elementi za ulevi. Mwambie Yesu, nisamee leo, nataka kuanza tena, nataka kusimama na wewe tena, nataka kuona hatua nyingine tena, katika jina la Yesu. Asante e Bwana kwa ajili ya watoto wako. Kila mtu anamimina moyo wako kwake, anamimina moyo wake kwako e Bwana, akikueleza juu ya maisha yake, akikueleza juu ya namna alifanya, akikueleza habari za kweli za moyo wake. Sikia e Bwana hata yale ambayo moyo wangu unakwambia kwa ajili ya maandalizi. E Mungu, inawezekana kuna hatua unipeleki kwa sababu nimeshindwa kuwa mwaminifu kwenye hatua niliyo nayo. Biblia inasema aliye mwaminifu katika madogo atapelekwa katika makubwa pia. Watoe watu wako hawa hatua moja kwenda hatua nyingine, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Nina si uweza wako na nguvu zako e Bwana, ukatamalaki wewe peke yako, ukatende yaliyo sawa na mapenzi yako, hata kwa ajili ya huyu anayetusikia na unajua umemwamini katika nafasi kubwa na hana maandalizi. Msaidie e Bwana kuweka nguvu katika maandalizi ili atembee na wewe katika hatua ulizozikusudia. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tunaamini Mungu wetu umesikia. Ni katika damu ya Yesu Kristo, na watu wote sema amen. Amen. Ninaomba tuketi.